It's been a while though, hatujawa na huu mshikaji kwenye Refresh. Give it up for Country Boy, Country Wizzy. He's back, man. Ooh, he's back on Refresh. Noma sana, ni muda mrefu sana. And of course we missed you a lot. And leo tuna exclusive interview na Mandingo Baba. Welcome. Sasa kwanza kabisa kabla hatujaendelea na chochote, of course hongera sana kwa kazi yako mpya, Shauri Lako. Ni ngoma kali sana and you know watu wameipokea vizuri. Though kuna mambo ambayo yanazungumzwa, unajua tena walimwengu hawakosi la kusema, na wamedai hii ngoma kuna mistari umemchana bosi wako wa zamani Konde Boy.
Nasemaga town ni posta, unajua kwanza wakati tumekutana town yoyote ile, inamaanisha kwamba mtu fulani, sijui wewe umeichukuliaje personally, lakini mimi nadhani ni mziki bro. Yani sometimes unaweza kukutana na mtu akakuchukulia poa. Na hii ni ngoma ambayo nimeelezea kwanza actually power. Unajua unaweza kaa sehemu mtu anaamini kwamba huyu hawezi kitu, hawezi kufanya lolote, hawezi kufika mbali au hawezi kufanya chochote, hana huo uwezo, you understand? Lakini why can't you be? Because mimi najiamini mimi, I can do it. Mtu hawezi kuniambia mimi siwezi kufanya kitu, you understand? Because I believe in myself na nachopewa mimi na Mungu ni kitu kikubwa sana, nobody can take it out, you understand? Kwa hiyo ni ngoma ambayo natakiwa empower kila mtu, na hata napenda pia watu wasikilize tena, waende kuisikiliza vizuri, waelewe kwamba sio tu mimi ambaye pengine unaweza kahisi nimemlenga mtu fulani au nani. Ni ngoma ambayo hata mtu ambaye anatakiwa asikilize ile message, kuna watu ambao pengine nyuma yake wanajaribu kumshusha ile tamaa, kumkatisha tamaa, wanajaribu kumshusha hope pengine ya talent yake labda au kufanya nini, you understand? Kwa hiyo issue lako ni kwamba utajua mwenyewe, if you don't believe me, I'm gonna do it. Kama uamini mimi nitakuja kuwa mkubwa, I'm gonna be big. Kama uamini mimi nitakuja kufanikiwa, I will succeed because naamini katika mimi, you understand? So it's a believing song. Yeah.
Afu watu wamependa wewe kutoka kwenye management au ulivyokuwa kwenye management?
Nadhani watu wamependa sana nikiwa mwenyewe, nikiwa nje ya nilipokuwa. Kutokana na jinsi ambavyo mfumo wangu nilivyotengeneza muziki wangu kwa miaka yote. Nimekuwa mtu ambaye naachia ngoma back to back, nimekuwa mtu ambaye naweza nikaachia album, nikafanya nini, niko sharp kwenye maamuzi, na hiyo imetokana na mimi kuwa inspiration pia kwa vijana wengi, kwa sababu vijana wengi wamejifunzia kupitia mimi pia, you understand? Na kwa hiyo kukaa sehemu ambayo inaweza kukulimit ukatoa nyimbo moja au mbili ilikuwa ni ngumu sana kwangu. Kwa kuna hata ile love ilikuwa imepungua kwa baadhi ya watu, you understand, wale mafans kwamba like bro bwana, why, why, why? So nimetoka, the speed is good, like everybody's happy, you understand? So kwa ubaya, lakini everybody's happy, like whatever I meet, kila mtu ninayekutana naye naona na furaha. For now najua sasa ndo nimekuwa fresh. Yani ukiniuliza sasa hivi nahisi kama naanza muziki to me, yani I feel myself like naenda kuwa mkubwa because my vision, nitakuwa nafanya kile ambacho nakiona is the best, no limit, umeelewa? Hakuna mtu wa kuweka vizingiti, you understand? Kwa hiyo najiona the way nitakavyokuwa mkubwa zaidi ya pale ambapo nilipo.
Lakini aside from that, tunafahamu moja kati ya wasanii wakubwa kutoka Afrika ambao wanakupa support kubwa sana Country Boy, huwezi acha kumtaja Simba. Diamond Platnumz ni msanii ambaye anakukubali sana, anakubali kazi zako, and also katika show zetu za Wasafi Festival, kutokana na kazi zako nzuri ambazo ulikuwa ukizifanya na ambazo bado unazifanya, tuseme ufanyi, bado unazifanya. Of course kwa tunaona show za Wasafi Festival nje nje kabisa kwako, yani mikoa yote, ni msanii ambaye ulikuwa haumiss hata mkoa mmoja. Sasa basi, Country Boy leo amezungumzia kuhusu ukaribu wake na Simba kwa sasa hivi uko wapi na uko vipi na why alikuwa anatukimbia sana Refresh. We got you man today. Why? Tell us why.
Tujakutana kuzungumza actually, because ni pia nilikuwa najaribu kujiweka sawa na mambo yangu ya kampuni, lakini pia Diamond is my G, way back. Tumekuwa tuna karibu ule, tunapigana simu, plans za video na nigusa, we communicate, you understand? Na yeye pia nafurahi naona na ameachia EP kubwa, amenielewa, mimi pia nikubali sana and I have it like always playing the songs, you understand? Nimeacha kwanza afanye kazi zake, lakini still nadhani tutapata muda tutadiscuss, sisi ni wasanii, you understand? Lakini na check, nafuatilia kila kitu ambacho anakifanya because yeye pia ni mtu ambaye anafuatilia kazi zangu, ni mtu ambaye anapenda anachokifanya, natafuta timing na ni mtu ambaye anafuatilia. Obviously sasa hivi hayuko Bongo, you understand? Kwa hiyo akirudi nitamtafuta, tutaongea, lakini so far brothers kina Romy, everybody we link up, like we talk a lot of times, yeah. So You never know, because me sijakuwa na tatizo naye, na is my guy, it's just ni kazi tu ilitokea katika namna ambavyo pengine mtu aliamini katika namna yake anaweza akajitafuta, then tukakutana mbeleni, you understand? Lakini since tunarudi katika line yetu pale pale, we can do something big, na nahisi ni wakati mzuri pia, because ni msanii mkubwa, ni msanii ambaye anajituma sana, anafanya vitu vikubwa, so na mimi pia ni mtu ambaye pia anajituma, naamini katika engo ambayo mtaa unaniangalia, so we will link up again na tutafanya kazi zaidi. Naamini na sio tu ushikaji, ushikaji hujawahi kufa, itakuwa na kazi zaidi yake. Kwa hiyo round hii naamini itaongezeka. Yeah.
Noma sana ujue. Unaweza kukaa kifungoni namna gani unajui. By the way, mimi nimekuwa nikikutafuta pia. Blaza, sikiliza. Hizo biashara za achana nazo. Tuchape zetu interview. Mlikuwa mnakatazwa kwamba msifanye interview kule. Licha mimi kuwa nakupigia sana simu. Ulikuwa unaona mimi mchawi eh?
Lakini si nilikuwa nakupokelea simu.
Yeah.
Yes, nilikuwa nakupokelea simu. Unajua sometimes huwezi ukawa we mtu ambaye unavuka mipaka na tayari ukishaingia kwenye nyumba ya mtu. So mpaka vitu vingine uambiwe labda, you never know. Unajua vitu vingine ukiwa mkubwa unaona like okay, nilipo hapa kwa mfano mimi ni Simba, nikivaa jezi ya Yanga nikienda kukaa kwa mashabiki wa Simba, alafu nivaa jezi ya Yanga itakuwa tatizo, you understand? Kwa hiyo automatically unakuwa unaona sasa okay, pengine inaweza ikawa ni tatizo. Pengine inaweza ikawa sio kwa ubaya, lakini inaweza ikawa ni tatizo, huwezi jua mwingine anaipokeaje. We never know. Na ndio maana na pengine inaweza ikawa ningeifanya lakini pia ingekuwa nzuri zaidi. Lakini kwangu mimi nikasema I need to balance because since nilishakuwa kwenye situation nikiona sijawahi kuona watu wakifanya interviews pale, you understand? Kwa hiyo kwangu mimi nikaona kabisa since nimeshaingia, kwa hiyo inabidi ni follow the instructions, kwamba niangalie watu wanavyo flow, you understand? Ni calm down na believe kuna siku nitafanya, because still ni muziki wangu unahitaji kila engo, au uhitaji kubanwa, umeelewa? Na nilikuwa nahitaji nipigwe kila eneo, kila radio, kila TV. That's how you grow, you understand? Kwa hiyo nilikuwa nasema ikiisha nitaendelea na mitikasi yangu, naamini itaisha na nitahakikisha naisha salama katika engo yangu ambayo nikitoka naendelea na ile spirit yangu. That's why you see we here already. Si tunachofanya tuna record mangoma.
So kama wezi there go, so mnyamwezi there go, kileta ujinga na mambo ya kichawi there go, haunipendi there go, mi pia sikupendi there go, ukileta za kuvimba na mambo ya kishamba there go.
Si tumekutana to town. Please don't act it like you know me. Si tumekutana to town. Please don't act it like you know me. Nigga, shalako.
Kama unaleta mazoea huku mbele we don't care.
Shalako. Shalako.
Alright, Country pia amewajibu walimwengu waliosema kwenda kwake kwenye label ya Konde ndio imesababisha kupitwa kimuziki na Young Lunya ambaye yeye ndiye aliyemtoa kimuziki. Yani in short, sasa hivi yanayozungumzwa ni kwamba Young Lunya anaonekana ni mkubwa sasa hivi kwenye muziki kuliko wewe bro.
Haiwezi ku make sense. Lunya hawezi kunipita na hatakuja kunipita. Yani ni sasa leo useme Lil Wayne amepitwa na Drake. No, Drake anafanya vizuri na Lil Wayne kama angekuwa anamuogopa Drake asingemtoa. Maana alikuwa anataka akue, alikuwa anaona huyu lazima awe mkubwa, ndio maana anataka aende. Mimi nilikuwa najua Lunya lazima awe mkubwa, ndio maana nimefight mpaka atoke, you understand? Maana yake ningekuwa nasema Lunya akiwa mkubwa itakuwaje sasa mimi nitakuwa mimi nimekutana na wakubwa wengi and I'm still there because inaniaminisha kwamba mimi ni Country Wizzy. I'm playing my part. Mziki wa hip hop hauna mtu mmoja. Maanake basi ajira ingekuwa tumsubirie mpaka Lunya amalize mziki au tumsubirie Dogo Janja sijui amalize mziki au Billnass yeye akishastaafu ndo aje msanii mwingine au sijui Rapture. No, music is about everybody. Kila mtu ana kiki yake. Na unapoona unaweza kumsaidia mtu, msaidie, anapofanikiwa yeye pia inakujengea heshima. Sababu kwangu mimi inanijengea heshima. Mimi hata sasa hivi nikizeeka najua Lunya yupo, naingiza pesa mimi, napata hela kupitia Lunya. Hata nikiamka wapi napata hela kupitia Lunya. Lunya anapofanikiwa mimi nakuwepo nyuma yake, I'm always there. Na hata kama sitokuwepo pale, utajua kabisa Lunya alikuwa na nani, chanzo chake ni nini, ni country, is a legacy. Sio tu ufanye mziki uonekane tu wewe ulikuwepo kuwepo tu afu ukiliza historia yako, hamna mwendelezo wa historia ya mziki wako, hautakuwepo kila siku. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniambia tena tunaisha na Lunya ni wale tu ambao hawana elimu ya mziki. Mafanikio lazima umtoe mtu, you understand? Na ndo mambo yale yatakuja msanii sasa, maana yake unataka atolewe na manager ili baadaye useme management inamzingua au inambana au inambania au inamnyanyasa. No, wasanii kwa wasanii mnatakiwa mtoane. Ndo wasanii wa mbele wanavyofanya. Leo hii Drake ni mkubwa kupitia Lil Wayne. Lil Wayne ni mkubwa kupitia Birdman, ni msanii. Snoop Dogg ni msanii, amepitia ukubwa kupitia Dr. Dre. Dr. Dre was a rapper too. Leo hii kuna Kendrick Lamar, ni vizazi ambavyo vinatoka wasanii kwa wasanii. You understand? That's how you're gonna feel the love of music. Lakini ukisema utoe na management, hawezi kujua love ya music. Hawana ile spirit. Ndio maana kwangu mimi Lunya ameweza kutoka bila hata pesa. You understand? Because I believed in his talent. Kwamba kidogo chetu Chako ni kikubwa kuliko hata hiki ambacho mimi ninacho. Talent yake ni kubwa. It was supposed to be there. Hakuna haja ya kumbania, you understand? Kwa hiyo mimi nafurahia, you understand? Na nimekuwa nikiishi hivi, mimi nimeshashindanishwa gari na Chinbizi. You understand? Haya maswala kuja leo yalishatokea kwa kina Chinbizi. A lot of people, sijui Young Dee, tulianzia huko bro, and I'm still here. Hiyo ni ndoto ambayo tumekuwa tukiiota bro. Ukimwambia Lunya, nimekuwa nikimwambia kila siku, alikuwa ananiambiaga bro, mimi ukinipa 10,000 tu, 50,000 tu, nafanya shopping ya miezi 6. Nikamwambia unafanya shopping ya miezi 6, 50,000 haitakusaidia. Naambia yeye mimi naenda kununua nguo za shilingi 2000 tu. Yes, I'm telling you bro. Muulize, ananiambia naenda kununua Karume nguo fulani 2000. Nikamwambia yes, ni nguo, haimani, sikatai, lakini sio nguo ya 2000. Leo hii unaongea kwa sababu hauna hela. Lakini tunapokaa hapa tunakula chakula cha mlo mmoja watu, sahani moja watu 9 8. Kuna siku tutakula kila mtu chakula chake kwa cha bei kubwa. Hizo nguo ambazo unaona mimi navaa, unaniambia brother unavaa nguo za bei bwana. Na kati mimi nikaenda kufanya shopping la 50,000, mkataba miezi 6, nikamwambia utafika stage. Leo hii tunaongea, anakuja home ananiambia bro, umeona hii original 250, 300, 400, umeona hii saa? Wa dola 700 hii. Naambia unakumbuka? Kwa hiyo we live in that life. Ndoto nilikuwa namwambiaga enzi hizo ana post Instagram anapata like 4. Namwambia unamwona huyu hapa, by the time alikuwa namuonyesha mfano wake MRap, namwambia mwangalie MRap. MRap ni msanii mkubwa. Unatakiwa uwe kama huyu, ufike stage uwe kama huyu. Ujiongeze, uwe na likes nyingi, maana yake ili inabidi ufanye kazi, jiongeze, toka. Hakikisha unapata hasira. Nilikuwa namtia hasira akatoka. Leo hii anakuja kunionyesha na followers wanakaribia milioni 1. You understand? Ananiambia mimi bwana sitaki kupost bwana, nikipost bwana inabidi nipost picha kubwa, si unajua? Like you know, ni furaha ambazo tulikuwa tukizipanga way back na tumezifanyia kazi na leo tuko hapa. Kwa hiyo mimi mtu akisema anaongea sio, mimi nafurahi because Lunya is here. Lunya ni mtoto wa Mama Mandingo, you understand? Kwa hiyo ni kama vile babu wetu sema babu country umwezi hata iweje, babu yupo. You understand? Babu anakula hela, hata akisema leo bwana nataka milioni 100 inabidi itoke. You understand? Kwa sababu ni family. Yeah.
Lakini pia aside from all that, pia tulipata nafasi ya kuzungumza na babu wa kitaa ambaye ni kaka yake na Country Boy na kujibu maswali ya walimwengu kuwa yeye pia ndio chanzo cha kumtoa Country Boy kwa waajiri wake wa zamani. That's what he said. Is it true or not? Huh?
Nimemkabidhi mikoba, unajua mimi nimemrithisha game huyu. Yani wakati sisi tunafanya game, tuko zetu sebleni wadogo nini, tunapiga mabiti manini, yeye yuko pale amekaa kwenye kochi anasikilizia, anaona
Wanyamwezi hao kwa wakiondoka wana tape yao, walikuwa wanaweka kamera juu ya TV pale. Zile nyaya za njano na nyeupe zile na nyekundu. Kwa hiyo wakiondokaga mimi ndo mida yangu kucheza game saa 10, 10 wanaendaga ma studio mawapi. Kwa pale unakuwa na play zile. Nikisha play nasikiza madudu yake mavesi yao yote kina JMO nani nani, mimi naondoka nao naenda zangu shule sasa. Mimi shule ndo zinaenda kama nyimbo zangu mkuu. You understand?
Tayari.
Kwa hiyo ikanifundisha ili nikomaza. Na tulikuwa tunaongelea hilo swala. No, tulikuwa tunaongelea actually.
Ameshaliongelea hiyo.
Yeah.
Okay. Kwa ndo hivyo.
Sema umetisha. Mfano mwanao akahama kule akatoka. Sikiliza mdogo wangu, sisi downtown kitambo. Haiwezekani wakuje. Wachukue kiti.
Hapana, mimi naona yeye mwenyewe tu aliona ni time yake kufanya vitu vyake kimpango wake, kwa sababu country ni mkubwa sana. Anaweza kujifanyia vitu kibao yeye mwenyewe, na ndio maana unaona sasa hivi mpaka ana kampuni yake mwenyewe binafsi na watu anawasimamia. Mimi nadhani ilikuwa ni njia fulani tu, alisema ngoja nipite nikaone namna gani pia na mimi naweza nikawa na vitu vyangu na vitu vinaendeshwaje endeshwaje. Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya njia tu kupita pale. Unafikiri pale angeweka base kweli forever pale? Singeweza kuweka base kwa muda huo.
Unasema?
Asingeweza kuweka base kwa muda huo. Ni moja kati ya njia ambazo nadhani pale kuna vitu kajifundisha, kaona ukitaka kuona lebo unakuaje, unafanyaje kazi. Ni experience tu.
Kaambia mdogo wangu
Ambia sasa hivi time yako kufanya vitu vyako.
achana nao.
Sasa mbona kama unataka kuiweka ile, sijaambia achana nao bwana.
Bwana, goma jipya umelisikia lakini.
Goma jipya nimesikia. Sisi kwa upande wetu mambo ya shiriki, mambo ya waganga hatuna. Lakini kama kuna uwezekano kweli shiriki zinafanya kazi, basi nadhani kuna watu ambao tunawasikia wanafanya hizo shiriki, lakini mpaka leo naona wako chini sana. Siamini kama shiriki zinafanya kazi unless kwa wataalamu wenyewe ambao wanajua kwa mtaalamu gani kwenda. Mimi sasa hivi ukimchukua kantu mambo mpeleka kwa mganga, anaenda kuibiwa hela huyo. Anaenda kutapeliwa tu. Hajui chochote huyu kuhusu masuala ya waganga, hajui chochote. Yeye mwenyewe amezaliwa Kinyamwezi, amekuwa akiishi Kinyamwezi, yaani anaishi hivyo. Ila kama kweli kuna watu walifanikiwa kwa sababu ya shiriki na waganga, basi ujue wale mamasta kweli, yani wanajua hiyo game, wanajua nani wa kumfuata.
Sasa hiyo punchline inamhusu bosi.
Sema tusiweke hivyo sana.
Kwa nini? Yaani
Huyu bwana huyu.
Sikiza sasa, lakini
wewe bwana.
Wewe kwa nini unaiweka huko? Kwa nini unaiweka huko hiyo punchline ya Mrefu Boss?
ndo wimbo wake wa tatu, ndo wa kwanza kwenye kutoka toka alikotoka. Yaani huu wa tatu yeye mwenyewe kwa maelezo yake umezungumza namna ambavyo ilivyokuwa na itavyokuwa.
Wewe ndo unavyoitaka mchambuzi. Mimi nakwambia hii ni ngoma yangu ya tatu tangu nitoke nianze kuwa independent. Lakini zile za mwanzo zilikuwa ni vionjo. Hii ndio ngoma yangu officially. Umeelewa? Hii ndio ngoma yangu officially. Baada ya hapo tunaendelea kuflow, tunateleza tu.
African Boy since Africa sana, wa follow Instagram African Boy Brand, wako itwa Due Santana D120.
Refresh.